Mtoto. Yani guys, yani saa zingine mimi nasemanga hii ni uchawi na ni uchawi. Hii ni uchawi. Rest in peace baby girl. Guys, acheni twende kwa comments tuone vile watu wanasema. Aya. Huyu Lilian anasema Wakisii ni wachawi kweli, mashetani nyinyi, muue watoto wote yake. Aya, poleni sana. Juu kama mimi mwenyewe nasikia uchungu hivi na simjui, what about watu wao? Mungu awatie nguvu. Aya, ameenda mbinguni. Aya, pole, lakini usiseme wachukue wote please. Hiyo ni kupea shetani nafasi aendelee kutawala familia yako, na si poa. Acha Mungu akulindie wenye wamebaki. Aya, huyu anasema so sad Karembo, why this early mama? Aya, pole. Kama ni wachawi wanakusumbua, chukua kijiti cha muhogo na kijiti cha bahazi, peel ile ngozi ya mbaazi, funganisha pamoja na kile cha muhogo. Ala, hapana, don't do that. Aya, three people, this is very painful. Aki, may God comfort you. Aki, small child, the graduated girl, tena huyu ai tumbo ilizaa yawa. Imagine that is what I'm trying to say. Hiyo ni uchawi kabisa, imagine. Ndio maana nasema, yani mtoto, yani hey, hata saa zingine unajiulizanga kwa nini, why me? Yani uone huyu ni mtoto wangu ameenda hivyo, tena huyo mwingine mwenye aligraduate ameenda, uone tena huyu mwingine ameenda after kumaliza KCSE. Ai, hapana, that is not normal. Is this not a premature death guys? Hapana. Hapana, hii nayo nakataa kabisa. Oh, unamaanisha amepoteza watoto watatu wakati mmoja? Yeah, amepoteza watoto watatu. Unaambiwa check a post, 1 week girl, 4 days young baby, then this one amepost two times. Hii ni ya tatu, maybe ni mtoto wake na wasizi wake. Haya, there is power in your tongue. Ukisema wacha wachukue wote, unapatia shetani nafasi. Withdraw the statement and ask God to protect you. Aya, Wakisii wote. Allah. My condolences to the family. So painful. Hugs dear. Hatuwezi laumu Mungu. Alafu results zitoke kama amepita. We sorry to the family. Take heart to their loved ones. Hii ni uchungu mama. Take heart dear. I also lost my sister last month. We were to graduate together, but now I'm graduating alone. It's not easy. Hugs, mama. Aya, no one understands the pain she's going through. I ask God to give peace and remove all your pains to replace with happiness. Amen. Amen. Wakisii tumezidi, rest in peace. Another day to cry with people, fly with angels, darling. We, hii nayo ni uchawi yake. Nothing will heal him. Poleni sana. Hii ni bibri, hey. Ha, Mungu kwani uko wapi? Watu wako wanaona haya. Oh, tokelezea sasa, ni wakati wako. Mtoto akishamaliza form 4 ndio anafariki. Heart is really cruel. Nasikia uchungu sana kama mzazi. Makiwa kwa familia, rest in peace. Sorry to the family. Ni uchungu kifo jamani, yaani kweli hakina huruma. So painful but God is faithful. We guys, imagine mtoto wako anamaliza tu form 4 vizuri, wakati ambao anaenda kusherekea Christmas ndio huyo ameshaenda. He? Just God to do something really. We can't do without you daddy. Ah, support us papa. Kwani Wakisii wamekula nini haki? Pia my sis alidie a small one. Why Wakisii tu? Hii familia imepitia mangumu huu mwaka. God of heaven, remember them please, I beg.
Unajua kama wangekufa na ajali tungesema at least, lakini mtu mmoja anakufa mwingine hapana. Another day to cry with strangers. I feel your pain girl, but take heart, inauma kweli. Aya, acha kusema wachukue wote, hawatachukua mwingine. May her soul rest in peace. Well, heartfelt condolences to the family and friends. Poleni sana juu kama mimi mwenyewe nasikia uchungu hivi na simjui, what about watu wao? Mungu awatie nguvu. Inahilala wa inahilehia rajihu. Mpaka Waislamu wamekuja kucondole na sisi. Take heart, God has a reason. Makiwa kwa familia. Sorry mama, and if someone is involved, may he or she never get peace. Ha, may God, my God uko wapi? Usiache viumbe vyako my dear God. Oh no, premature death is not upon you young souls in Jesus name. What a bad day to me. Yani leo naingia TikTok kila mahali ni kifo. Oh my God, sorry to the family. Haya. Take heart, my sincere condolences to the family. This is very painful, very hard to say. Rest in peace, baby girl, so heartbreaking. Fly high, sweetheart. May God give our family strength to endure the pain they are going through. Imeniuma sana, young soul, pole sana. What's happening with my candidates? Is this Biribiriet girl someone to tell me what's happened? Oh my God, very sorry to the family. May God put her soul in safe place. Mujipe moyo wa kuvumilia tu na kuomba zaidi. Poleni sana. Aki Wakisii ni wachawi, please ogopeni Mungu. Kuroga mtu sio poa, cause huwezi kuchukua nafasi yake. Hivyo ndo walimroga Mercy Gift we. Alafu sisi watu wa mlima tukiamini kazi yetu ya Mungu mbele, watu wanaona wivu. Sisi haturogani, tunainuana. Kindly huwaini wa Mungu, pole sana. My heartfelt condolences to the family. Mungu awafariji kwa njia ya kipekee. Aha. We usiwe unacheza na akili za watu kila saa. Rest in peace. Na ukiulizwa hata usemi what happened. Let me hope sio attention unatafuta. No, sio attention. Guy, huyu ni kibi, ameshaenda. Ameshaenda guys. Aya, kama huko hukwenda enda mji mwingine unaweza. God comfort her family and cover her family with the holy blood of Jesus. God knows it's not easy. This why nilisema kukanyaga ushago unless nirogwe. Rest in peace baby girl. Very, very painful. Hapana, usiwahi ogopa wachawi. Don't even try to give them attention. Enda ukiwa umebeba shopping na uko, kwanza enda uchukue gari ya best yako uende nayo. Na ubebe shopping na uende hata usiwahi ogopa mchawi. Kifo ni uchungu, hata kaa angeona results bado ingeuma. Rest in peace baby girl. Hata ungefanya sex mara mingi uende kama uko na furaha. Haki wewe Shalton. Wewe akili, hii akili ukivuka nayo barabara utakanyagwa. We, guys, what do you think about it? It really painful. Inauma sana. Hata afadhali Wakisii. Lakini guys, saa zingine tusikuwe tunaekeleanga Wakisii. Maybe ni wakati wake ulikuwa umefika. Hapana, lakini this must be a premature death. This is a premature death.